Mmoja, wale ambao hamjaoa, mimi huwa sishurutishi watu kuoa na kuolewa. Nawatia moyo ujue kwamba kama umeamua kuwa single, uwe mwaminifu basi. Maisha ya kuwa single nayo ni magumu kuliko maelezo. Hakuna mtu mwenye shida kama mtu ambaye ni single. Kama hujui, kawauliza walioachika, waambie kama mfurahi. Wakati mwingine anajifanya tu kwamba wamefurahi, lakini sio kwamba wana furaha. Kuna wakati upweke unawapiga usiku, wanawaza hivi, sikukosea kweli? Lakini hawana nguvu za kusema hadharani. Maana upweke unakujaga saa ambayo hakuna huyu anayekupigia simu, na huenda wakati mwingine anakuwa raha zake huko, amezima data, halafu sasa wewe ndio unahesabu dali huko na taa, yani ambazo zilikuwa zimekatika, unahesabu maumivu yako hapo. Maisha kwa siku ni magumu. Halafu ni very expensive. Wewe unalipa chumba peke yako, taa peke yako, ukipika chakula peke yako. Hiyo bili yako watu wanaweza kuishi wawili au watatu. Kwa bili yako tu wewe mwenyewe. Unalala kitanda cha watu wawili mwenyewe. Kwani uongo? Unawasha taa ambayo ingemulikia watu wawili au ndani ya nyumba, lakini unawasha wewe. Kwa hiyo bili yako ni ya zaidi ya mtu mmoja. Ukiwasha jiko la gesi, samahani jamani, wale ambao mlifikiri kwamba mna nafuu hamjaoa. Ukiwasha gari la nani gesi, ukiwasha gesi, ile gesi inayopikia chakula cha mtu mmoja haiwezi kupika cha watu wawili. Si ndio? Si ni gesi hiyo hiyo? Kwa hiyo ni maisha ambayo ni very expensive. Na kodi je ya chumba kimoja ambacho wanaweza kulala watu wawili. Landlord wanakuambia kwa sababu uko mmoja tunakupa discount hapa mjini. Kama ni cha 100,000 tunalipa hiyo 100,000. Uko mwenyewe, si ndio? Unalala mwenyewe chumba cha 100,000, wengine wanalala wawili. Nana na